Yesu asifiwe. Namwomba Mungu kwa ajili ya somo hili. Asante Mungu uliye juu mbinguni. Ninaomba Bwana, mtu ambaye atasikiliza ujumbe huu Baba, naomba umsaidie na kupitia neno hili likajenge imani ndani yake, naye apate kuokoka, asibaki kama alivyokuwa jana, akaachane na dhambi yake, amrejee Kristo. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikuonyeshe, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, lakini miaka yao wasio haki itapunguzwa. Katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa kitabu cha Mithali 10, Mithali 10 mstari wa 27, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Mwingine haelewi, miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kama wewe unamtumikia Mungu, miaka yako itaongezwa. Kama wewe haumtumikii Mungu, miaka yako itapunguzwa. Unanielewa mpendwa? Kama haumtumikii Mungu, miaka yako itapunguzwa, lakini kama unamtumikia Mungu, miaka yako itaongezwa. Na pia sio kuongezwa tu, hata ile iliyopotea kipindi ambapo ulikuwa unamtenda Mungu dhambi, anasema atarejesha miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu na palali. Kwa hiyo miaka yako itaongezwa kwa namna yako, utaishi kwa baraka. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu. Nataka nikusaidie pia. Mungu anasema katika maandiko yake ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anasamehe. Ameelezea hicho kitu kwamba anasamehe. Mungu anavyokuja kwako kwa hasira, anakuambia kwa machungu, akikuonya na kukukemea kwamba uachane na dhambi yako, inatakiwa kuiacha mapema, kwa sababu unapoing'ang'ania ndiyo mauti yako. Unapozidi kung'ang'ania dhambi, ujue ndiko unang'ang'ania kifo, haung'ang'anii uzima. Yeye amchukiaye Mungu anapenda mauti. Kama wewe unamchukia Mungu kwa matendo yako, unajua kuna wengine wanamchukia Mungu kwa matendo, si kwa maneno. Maneno yanakuonyesha kwamba ninampenda Mungu na unatabasamu. Kuna muda mwingine unamwimbia hadi Mungu sifa, lakini moyoni mwako unamchukia Mungu. Yani unamchukia kwa namna gani? Ni kwamba moyo wako na unachokisema haviendani. Kuna watu ambao ndani yao matendo yao yanamchukia Mungu, na kama matendo yako yanamchukia Mungu, Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Na Biblia pia inasema achukiaye Mungu, anayemchukia Mungu anapenda mauti. Je, unapenda mauti? Kwa nini upende mauti? Hakuna mtu anayependa mauti duniani, hakuna. Hata wewe unapotenda uzinzi haupendi ufe, haupendi. Sasa kwa nini kulazimisha kutenda dhambi? Kwa nini? Yaani wewe haupendi kufa, haupendi. Hakuna mtu anapenda kufa, hakuna mtu anapenda kwenda motoni, hakuna. Lakini kwa nini unatenda dhambi? Ni vitu vinavyokusukuma utende dhambi, ni vitu vya namna gani? Basi nataka nikwambie, pamoja na kwamba uchawi wako umeuona ni wa maana, mtoto mdogo lakini umepandikizwa uchawi, mtoto mdogo lakini uzinzi, mtoto mdogo lakini umepandikizwa uchawi na uganga. Sasa vinakusaidia nini? Havikusaidii kitu, na hata wewe ukiangalia kwenye maisha yako havikusaidii kitu, na hautaki matokeo yake. Yaani kuna mtu anafanya uchawi lakini hataki kupata nini? Mshahara wa uchawi. Soma kitabu cha Warumi 6 mstari wa 24. Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Wapendwa, nazidi kusema tena, ukiwa unamtumikia Mungu wewe haujapata hasara, umekuwa ni mtu ambaye umepata faida. My God, ni mtu ambaye umepata faida kama unamtumikia Mungu. Petro akamwambia, tumekufuata wewe Bwana, tutapata nini? Bwana akamwambia, mara mia duniani, kisha kule mbinguni uzima wa milele. Kumbe you can never suffer when you are a servant, you become a servant of God, you will never suffer in your life. You will never suffer the second life after this. Maisha mengine baada ya kifo hautateseka. Usidanganywe na mtu, badilika. Hiyo tabia ya uzinzi ni mbaya. Unajitetea sijui nini, mwili, tamaa, tamaa, sijui nini. Acha dhambi, dhambi ni mbaya sana. Kwa nini utende? Kwa nini utende dhambi ya uzinzi? Kwa nini utende ulevi? Kwa nini uibe? Kwa nini ufanye hivyo vitu? Je, vitakusaidia nini binti wewe? Vitakusaidia nini kijana mwenzangu? Vitakusaidia nini? Havina faida zaidi ya mauti. Vinakutesa, vitaendelea kukutesa hata milele, vitakutesa. Kumcha Mungu kunaongeza siku za mtu. Mithali 10 mstari wa 27. Kumcha Mungu kunaongeza siku za mtu.
Jamani, kuna mtu ambaye ameisha leo namwambia, yaani kuna mtu ambaye ameisha, amekula bangi, amekula bangi, kamebaki kembamba, kamebaki kadogo. Sasa ukibaki hivyo, Mungu atakusaidia nakwambia, hata katika hali hiyo utarudishwa, utakuwa mtu mzima, ni mtu ambaye utakuwa na afya njema. Afya njema itakurudia kwenye maisha yako. Kwa nini uwe ni mtu ambaye unakata tamaa? Usikate tamaa. Mungu anakupenda sana, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda mpendwa, usihangaike, usikate tamaa my God. Mungu anakupenda, anataka kutumie uwe ni chombo chake. Aha, akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tubuni basi na mrejee, mkabatizwe kwa jina lake Yesu. Tubuni basi na mrejee nyie mnaotenda uzinzi. Tubuni basi na mrejee mkabatizwe kwa jina la Yesu. Tubuni, usiendelee kutenda dhambi. Kwa nini uendelee kutenda dhambi my friend? Endelea kutenda haki. This is a time for repent. Tubu, kataa, juta. Kwa nini ulitenda dhambi? Yuda akajinyonga. Sasa namna ya kujinyonga, unajinyonga kwa ajili ya nini? Kuna wakati huu ni wakati wa msamaha. Ukisoma Mathayo 9 mstari wa 6, mwana wa Adamu anao mamlaka ya kusamehe dhambi. Yesu anayo mamlaka hayo. Ah, maana mimi siamini Yesu, siamini Yesu. If kama huamini Yesu, ujue kwamba haujasamehewa dhambi my friend, haujasamehewa dhambi. So what you need to do ni kwa namna ya kumrudia Yesu Kristo. Yesu ndiye aliyekuja akakurudia. Ni wakati huo ambao baba anatakiwa amrudie mwana na mwanaye amrudie baba. Baba ambaye ni Yesu Kristo amekuja kuwarudia wanaye, amekuja kwetu jamani, amekuja akafa kwa ajili yetu ili sisi tutumrudie Mungu, ili sisi tumrudie Mungu. Kwa nini tuteseke? Why? Why? Hmm? It this time to know God, that God is our servant, it is God, we are servant of God. Baba, our Father is God only. In Jesus' name, in Jesus Christ. The Holy Spirit when come in us, we can never sin. Kwa jina la Yesu nakwambia. Tubu. Ah, eti oh, maisha yangu yeah, unajua mtu hawezi kuishi bila dhambi. Who has told you? Kama kuna mtu anaweza kuishi na dhambi, kuna mtu anaweza kuishi bila dhambi. If there is a devil, there is a man, there is a God. Kama unajua kuna uovu, ujue kuna utakatifu. So kama ukiweka maisha yako kwenye uovu, utaishi kwenye uovu. Kama ukiishi maisha yako kwenye mema, utaishi kwenye mema, kwa sababu utakatifu hausaidiwi. Hakuna mtu anakusaidia wewe kuishi kwenye utakatifu. Hakuna mtu, unaamua mwenyewe. Tazama, dhambi i mlangoni na kuotea, nawe itabidi uishinde. A man, wewe una kitu cha kukufananisha na utakatifu na kukufananisha na uovu. Wewe sio wa type ya uovu. Ni wewe tu unajidanganya ati mimi ni malaya wa mtaa. Umalaya haupo kwenye neno la Mungu, hakuna. Jaribu kubadilika, this is the time. Badilika mpendwa, uchawi na uganga hautakusaidia, mwisho wake ni mauti. Ah, Hezekia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza, neno Mungu akamtuma Isaya. Kipindi kile Hezekia ameugua kiasi cha kufa, ndipo Mungu akasema, akaenda akamwambia, tengeneza mambo ya